Mimi nimeshachelewa. Yaani hapa nilipo naona kama nimechelewa, nitakiwa nisharipoti juzi na leo ningekuwa niko site. Ni kama mtu anayeona kwamba ushawahi kukaa kwenye foleni alafu unawahi ndege na unajua kabisa dakika 45 dawati lile la check in linafanya nini? Linafungwa. Alafu unaona muda wako unavyoyoyoma. Ushawahi kuona hiyo hali ya pressure hiyo? Hiyo ndio nionayo mimi kwenye utendaji wa kuwatumikia Watanzania. Kila mara, kila wakati natamani kwenda kwa spidi kubwa zaidi, kwa sababu sijui saa wala wakati ajao Bwana Yesu kuwachukua wateule wake. Kaka yangu, nina mambo sita ya haraka haraka. La kwanza ambalo ninaamini lipo kwenye ilani kwa sababu limetokea kwenye msingi wa chama, lakini lipo kwenye serikali kwa sababu chama ndio kinaongoza serikali, ni kuweka msingi wa haki. Ndugu zangu, nisipokuwa kiongozi wa kutenda haki, si tu kwamba nitakuwa siwatendei haki wananchi wa Arusha, lakini sitakuwa najitendea haki mimi mwenyewe na uzao wangu. Wananchi wanaodhulumiwa, wananchi wanaonyanyaswa, wananchi wanaocheleweshwa na kuzungushwa kupata haki zao, mimi nimekuja kusimama kwa niaba yao. Kwa kama kuna mtu yuko huko Arusha, nani huko Ngaramtoni huko, yuko kwenye maeneo yawe ni Monduli, yawe ni wapi, kokote kule uliko, iwe ni Arumeru, ili mradi una haki yako na unajua hii ni haki yangu, mimi sitajali kama hujasoma, sitajali kama una pesa, sitajali kama una ndugu ambaye ana mamlaka. Nitasimama kwenye nafasi yangu kuhakikisha unapata haki yako. Kwa watumishi wote ambao mko kwenye mkoa, mjue msingi wa kwanza wa mkuu wenu wa mkoa, hilo sihitaji kusoma kwenye kanuni yoyote, ili mradi ninajua chama chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu wa haki. Rais wa nchi yetu ni mtu anayetaka nini? Nitalisimamia usiku na mchana. Jambo la pili ni uwajibikaji. Mmenipokea vizuri sana, ila tutageukana sio muda mrefu. Mmenifurahia sana, ila tutageukana muda sio. Sitajali wewe ni nani, baba yako ni nani, ulipataje hicho cheo, hizo ulipata kwa kuhonga, ulipata kwa rushwa, ulipata kwa uganga. Nitakula sahani moja na wewe. Lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Huyu alikuwa mwenezi, sasa katoka kwenye wenezi, atakuja amepoa. Unajua kuna watu wanasema sasa hivi labda atakuwa amejifunza. Hamna nilichojifunza zaidi ya kuwashughulikia wazembe, wavivu na wala rushwa. Sina elimu nyingine yoyote. Mimi hata niwe mkuu wa mkoa wa siku moja inatosha. Lakini awepo mtu mmoja tu amejua kwamba kuna mwanaume alipita hapa. Samia oye! Kwa hiyo kila mtu kwenye nafasi yake. Kama ni mkuu wa wilaya, shika wilaya yako barabara. Kama ni mkurugenzi, ishike halmashauri yako kikamilifu. Kama ni mkuu wa idara, kwenye idara yako hapo mambo ya sijui ilikuwaje. Mimi kakaangu Mongela anatumiaga akili nyingi sana kueleza watu. Mimi huo muda sina. Yaani kakaangu Mongela yeye anatumia akili nyingi, anakuwaza kwa sababu wengine anaweza kaona ni mtu mkubwa kidogo, umbo lako ni kubwa kuliko la kwake. Sasa nawaza mimi huo muda sina. Mimi nimekwambia hapo mwanzoni nimechelewa. Kwa hiyo niwaombe watumishi wote mlioko hapa na walioko kwenye maofisi sehemu mbalimbali, Nataka kila mtu ajue wajibu wake na asimame barabara kufanya kazi yake, kwa kuwa mshahara unaokula ni kodi za wananchi hao wanaouza mchicha, wanaoendesha bodaboda, wanaouza vibanda vyao, wanataka wahudumiwe kikamilifu. Katika uwajibikaji huo, ndani yake utangulize utu. Umuone mtu anayekuja pale, angelikuwa ni wewe. Mimi kwenye ziara tuliokuwa nao wanajua, unafika mahala unamsikiza mtu, unakaa pale, ukirudi ndani ya gari unalia. Sasa Mungu, kwa nini hawa watu wanafanya hivi? Mtu unamwambia njoo kesho, njoo kesho kutwa, faili lako limepotea. Mara unaenda kumuita mtaani, njoo.